Ndugu zangu Waislamu, umetoa hadhari kubwa juu ya Waislamu kujiingiza au kuziingiza nafsi zao kwenye maangamizo na matatizo yasiyokuwa ya lazima. Kama jambo linaepukika, Muislamu unatakiwa uchukue tahadhari na kuliepuka. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msijiingize katika maangamizi au msijiingize kwa mikono yenu katika kujiangamiza. Ndugu zangu Waislamu, ugonjwa upo na umepamba moto, lakini Waislamu tuna taratibu na njia zetu katika kujilinda maradhi na magonjwa haya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha katika hadithi ambayo imepokea Amr bin As. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man istabaha sab'a tamratin ajwa lam yadhurruhu summun wala sihrun. Katika hadithi hii Bwana Mtume anasema yule ambaye ataamka asubuhi na akawa hajakula chochote, kwanza akaanza kula tende saba, tende saba ajwa. Wanachuoni wakasema, wakatofautiana kwani ajwa za Madina au tende za mahala popote. Wanachuoni wakakubaliana wakasema kama katika kufasiri hadithi hii kwamba tende ya popote Muislamu ukiamka asubuhi ukala tende saba, basi wewe haitakudhuru chochote, haitakudhuru sumu wala uchawi. Lakini jiangalie unapokula ile tende huko katika mwelekeo gani. Unaweza ukala tende pengine wewe hauko na Mwenyezi Mungu, hauna nia na Mwenyezi Mungu, wewe maisha yako hujui Mwenyezi Mungu, huna ibada, huko kujikurubishi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa yule ambaye akajua maana hii, akachukua tende saba kabla ya kula kitu asubuhi, ukala tende saba, basi Bwana Mtume anakuhakikishia kwamba hautadhurika na chochote. Anasema lam yadhuru summun wala sihrun dhalika alyawm, haitomdhuru sumu wala uchawi siku hiyo. Na hadithi hii ameipokea Bukhari. Lakini vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha katika hadithi ambayo imepokea Uthman bin Affan, Bwana Mtume anasema man qala bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa sami'un alim sabaha kulli yawmin wa masa'in lam yadhurruhu shay'un. Atakayesema maneno haya, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa sami'un alim, akasema maneno haya asubuhi mara tatu na jioni mara tatu, basi Bwana Mtume anahakikisha kwamba mtu huyo hatapata madhara ya kitu chochote. Dunia haiendi wala haiwezekani dunia ikawa bila mitihani, bila maradhi, bila ugonjwa, bila furaha, bila huzuni, bila shida, bila matatizo. Hivi ndivyo dunia ilivyo, na mwanadamu ndivyo anavyotakiwa kupambana na haya yote katika ulimwengu huu ambao ameletwa katika ulimwengu huu kwa kusudio kubwa la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa ajili hiyo sheria au msimamo wa dini ya Kiislamu ni katika kuhifadhi maisha ya mwanadamu, kuhifadhi afya ya mwanadamu kutokana na madhara mbalimbali ambayo mwanadamu anaweza akayapata wakati huu katika ulimwengu, na kazi yake kubwa ikiwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba mwanadamu wala majini isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu. Na ibada ni namna mbalimbali za maisha. Mwelekeo wa maisha yako wote unatakiwa uwe katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Sisitiza tena kuhusiana na kupeana mikono, kwa sasa ni marufuku mpaka itakapothibitika jambo hili limeondoka. Kwa hiyo kupeana mikono wewe na mtu yeyote yule hairuhusiwi, hata ikiwa ni familia yako. Otherwise tuweze kujikita sana na kusafisha mikono yetu kwa kunawa vizuri na sabuni, maji yenye kutiririka. Na kuna vitu ambavyo vinaua bakteria, hii inategemea na nafasi na uwezo wako. Watu wamenunua sanitizer, wengine tulikuwa hatuijui ndio tumeisikia sasa. Kwa hiyo basi kama unayo sawa, lakini sabuni hizi hizi za kawaida na maji ya kuchuruzika ni muhimu sana kunawa mara kwa mara. Usije ukasema kwamba sijamshika mtu sasa sinawi. Tunashika sana pesa, noti hizi. Hizi noti zina balaa kubwa, zinapita kwenye mikono mingi sana. Kwa hiyo hakikisha unanawa mikono hata kama hujamshika mtu.
Kwani kwa hakika tunashika vitu vingi vinavyopita kwenye mikono ya watu wengi. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo pia ni la msingi, tupokee taarifa kutoka kwenye vyanzo sahihi. Kwa hakika ni kwamba tuko katika janga ambalo mtu mmoja akitumia ulimi wake vibaya anaweza akaleta taharuki katika jamii ambayo isiyokuwa na msingi yoyote. Tuna wataalamu wetu madaktari, tuna viongozi wa serikali. Sio kila mtu tu anaweza akasema jambo hili. Kuna viongozi wa dini, tunapokea information kutoka kwa viongozi wenzetu. Kwa hiyo jambo likikutatiza, uliza na viongozi wa dini, kwa sababu tutapokea taarifa kutoka kwa viongozi mbalimbali, ili nasi pia tuwe spika ya kuweza kueleza waumini wetu nini kwa sasa wafanye. Kwa hiyo usiwe wewe ndo sababu ya kusambaza taarifa ambazo zinapita tu kwenye mitandao. Jana nimekutana, anaambia shekhe, nasikia Ijumaa sasa marufuku kwamba tusiswali Ijumaa. Ambia hapana, hizo sio taarifa sahihi. Taarifa sahihi tutatoa pale itakapobidi kwamba hakuna jinsi, Ijumaa tutaisitisha.